Haleluya. Leo nataka tujifunze neno ama kichwa chenye ujumbe ufuatao. Andika: kupigana vita na roho za asili tulikotoka. Kupigana vita na roho za asili tulikotoka. Unajua hakuna kitu ambacho hakina asili. Amen. Kila kitu kina asili yake. Chochote unachokiona kwenye maisha yako kina asili yake. Hali yoyote unayoiona kwenye maisha yako ina asili yake. Kwa sababu asili ni msingi wa maisha ya mtu. Maisha ya watu yanajengwa katika asili. Kwa hiyo asili inabeba sehemu kubwa sana ya maisha ya mtu. Ukiniona mimi nilivyo au wewe ulivyo, maanake kuna namna ya asili nilikotoka inayoni shape, iliyonifanya niwe vile nilivyo, uwe vile ulivyo. Kabla tujaendelea, naomba tuanzie kwenye kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Biblia inasema mstari wa kwanza hadi wa 4, neno la Bwana likanijia tena kusema. Na maana Ezekieli alikuwa anapata neno la Bwana mara kwa mara. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi. Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile ulipozaliwa, haleluya, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Sasa unaona Biblia inasema neno likamjia Ezekieli tena akisema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Cha kwanza, Yerusalemu inabidi ielezwe hali yake, ielezwe machukizo yake, ielezwe maisha yake. Lakini inapoelezwa maisha yake, hali yake inaunganishwa na asili. Anasema uiambie hivi Yerusalemu machukizo yake, uiambie kwamba asili yake, hayo machukizo unayoyaona, asili yake, wewe Yerusalemu umetoka katika nchi ya Mkanaani, baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Mhiti. Ina maana asili hii ya maovu ya Yerusalemu inatokana na hali ya asili ya Mkanaani, nchi aliyotoka, na asili ya baba na asili ya mama. Ndivyo ilivyoonekana sura ya Yerusalemu. Ndio nikasema hivi, vile ulivyo leo, vile ulivyo inategemea asili yako, umetokea wapi. Kwa hiyo tukiangalia mambo haya kwenye hii mistari, tutaona vipande vitatu vya asili, tutaona sura tatu za asili. Kwanza anasema uiambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka nchi ya Mkanaani. Hiyo ni jambo la kwanza, kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Hiyo ni jambo la ngapi? La kwanza. Asili yako umetoka nchi ya Mkanaani, wewe Yerusalemu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, baba yako alikuwa Mwamori. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, mama yako alikuwa Mhiti. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwenye ujumbe huu tutazipitia hizo asili zote tatu kwa kina kadri Roho Mtakatifu atakavyotufundisha na atakavyotueleza, ili tuweze kupigana vita na asili. Mateso mengi yanayowapata wanadamu yanatokana na asili. Amen. Mikwamo mingi inayopata wanadamu inatokana na asili. Kwa hiyo tutaanza leo kuangazia asili ya nchi uliotoka. Kile kipande cha kwanza, kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Tunataka tuangalie asili yetu ya nchi tulizotoka. Kuna nini huko tulikotoka? Kwa sababu Neno la Bwana linakuja kwa kinywa cha Ezekieli, anasema uiambie Yerusalemu, asili yako yatoka katika nchi ya Mkanaani. Kwa unapoanza kuambiwa yatoka katika nchi ya fulani, lazima ujue kwenye hiyo nchi kuna vitu vinavyokuhusu wewe Yerusalemu. Kwenye hiyo nchi asili yako yatoka katika nchi ya Mkanaani, lazima uone kuna vitu vinavyokuhusu wewe nchi. Na pale alikuwa amesema machukizo yake ujulishe. Ina maana machukizo yaliyoko ndani ya Yerusalemu ni kwa sababu ya asili ya huo mji ambao asili yake ni nchi ya Kanaani. Kwa machukizo yaliyokuwepo ni kwa sababu ya asili. Shida iliyokuwepo Yerusalemu ni kwa sababu ya asili. Inawezekana matatizo unayopata leo, inawezekana changamoto unazopata leo, inawezekana mikwamo unayokutana leo ni kwa sababu ya asili, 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 asili. Sasa swali la kujiuliza, kuna nini huko nilikotoka? Na nianze kuambia mapema, ulikotoka wewe, maanake ndiko alikotoka baba, ndiko alikotoka babu, ndiko alikotoka babu wa babu wa babu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema tulikuwa kwenye viuno vya baba zetu ama vya babu zetu. Unaposoma kitabu cha Ibrania, Biblia inasema kwamba Ibrahim alipotoa fungu la 10 kwa Melkizedeki, Lawi naye alitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia Lawi alikuwa ni mzao wangapi kwa Ibrahim? Ibrahim alimzaa nani? Isaka, si ndio? Isaka akamzaa nani? Yakobo, si ndio? Yakobo akazaa kina nani? Hao kina Lawi, hao kina sijui watu gani. Sasa unakuta hicho ni kizazi cha ngapi cha Lawi kutoka Ibrahim? Ina maana na wewe hauna usalama. Mimi nilikuwa kwenye viuno vya mzee Tabuti, nikashughulikia hiyo kitu. Hata kama sijawahi kumuona kwa sura, lakini ufahamu wa roho unasema umetoka, ulikuwa kwenye kiuno cha Ibrahim, ingawa wewe ni mtoto wa kule, lakini ulikuwa kwenye kiuno kile. Unaona? Unanielewa ninachosema? Oh, huyo Tabuti alitoka kwenye nchi ya namna gani? Mimi nilikuwemo humo kwenye viuno vyake. Sawa sawa. Kwa tunajifunza kitu cha ufahamu wa ndani sana wa rohoni ambao lazima uelewe. Wakati mwingine changamoto unazokutana nazo ni kwa sababu ya asili ulikotoka. Sasa inawezekana wewe ulikuwa hujui umetoka wapi, si ndio? Au baba yako alitoka mali akahamia kwingine, lakini huko alikotoka nao ulikuwemo kwenye vile viuno. Sasa tunapozungumzia nchi, maana yake nini? Nchi ni eneo lenye mipaka halali ya umiliki. Kwa hiyo kama umetoka kwenye kitongoji fulani, kijiji fulani, hiyo Biblia inasema hiyo ni nchi. Kama umetoka kwenye mtaa fulani, Biblia inasema hiyo ni nchi. Kama umetoka sio pia, kwa sababu nchi ni eneo lenye mipaka halali ya umiliki. Kwa hiyo kama pale kwenye kitongoji chako hicho ulichozaliwa, ama baba huko alikotoka huko, maanake umetoka kwenye hiyo nchi. Amen. Kuna nini huko ulikotoka? Kuna nini huko ulikotoka? Tunajifunza ndugu yangu, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha ya watu, amen, inabebwa na nini? Na nchi, inabebwa na ardhi, kwa sababu wewe mwenyewe uliumbwa kutokana na udongo, uliumbwa kutokana na ardhi. Kwa maisha yako, asilimia kubwa ya maisha yako yameunganika na nchi, yameunganika na udongo, yameunganika na ardhi, kwa sababu sisi tumeumbwa kutokana na ardhi. Huwezi kukwepa athari zinazoathiri ardhi ama nchi ukasema hazikuhusu, kwa sababu wewe mwenyewe, mimi mwenyewe tumeumbwa kutokana na nini? Na huo udongo. Kwa kama ni babu yangu wa babu alitoka kwenye ardhi fulani, kwenye nchi fulani, vilivyoko pale na mimi vilinihusu, kwa sababu na mimi nilikuwa kwenye hivyo viuno. Siwezi kuvikataa mpaka nipate ufahamu wa rohoni wa kujitenga na hivyo vitu. Vitanifuatilia, vitanisumbua kama sijafundishwa kwamba hayo mambo yanaweza kuwa na madhara kwenye maisha ya kwangu. Unajua, ziko roho zinazomiliki maeneo, ziko roho zinazomiliki nchi. Kwa umetoka, kwa mfano, nchi inaitwa Mivumoni, ujue kwenye ulimwengu wa roho wako wanaomiliki nchi ya Mivumoni. Umetoka kwa mfano nchi inaitwa Ushirombo. Umetoka kwa mfano nchi inaitwa Marangu. Umetoka kwa mfano nchi inaitwa Makete. Umetoka kwa mfano nchi inaitwa Old Moshi. Umetoka kwa mfano nchi inaitwa Muleba. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kwenye hiyo nchi. Ujue ziko roho kwenye ulimwengu wa roho zinazomiliki nini? Hayo maeneo. Amen. Baba, nikuonyeshe kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 utanielewa.
Ili kwamba upate ufahamu mzuri. Wakati mwingine unapoona unapambana vita eneo fulani hutoki, geukia kwenye asili ya nchi. Unapoona unapigana vita mahali fulani huchomozi, angalia huko ulikotoka. Unapoona unapambana sana lakini huoni kusogea, angalia na kwenye hii kona ninayokufundisha leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.